Instructing my administration to halt funding of the World Health Organization while a review is conducted to assess the World Health Organization's role in severely mismanaging and covering up the spread of the coronavirus.
Rais wa Marekani Donald Trump amesema utawala wake utasitisha ufadhili kwa shirika la afya duniani kutokana na shirika hilo kushindwa kutekeleza majukumu yake muhimu katika kukabiliana na mlipuko wa virusi vya korona.
American taxpayers provide between $400 million and $500 million
Trump amelishutumu shirika hilo la Umoja wa Mataifa kwa kutokabiliana vema na kusambaa kwa virusi vya korona vilivyoanzia nchini China na kwamba WHO inapaswa kuwajibika.
WHO in contrast, China contributes roughly $40 a year, and even less is the organization's main sponsor. The United States has a duty to insist on full accountability.
WHO haijatoa tamko rasmi kuhusu kauli hiyo ya Trump, lakini katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amemkosoa na kusema si wakati mwafaka kukatisha ufadhili kwa shirika hilo.
One of the most dangerous and costly decisions from the WHO was its disastrous decision to impose travel restrictions from
We must declare war on this virus. And that means countries have a responsibility to gear up, step up, and scale up. By implementing effective containment strategies, by activating and enhancing emergency response systems, we are in this together, and we will get through this together.
Awali Rais Trump alishutumu shirika la afya duniani kwa kuipendelea China katika kukabiliana na korona, lakini akajikuta anakosolewa vikali ndani ya taifa hilo lenye nguvu kubwa za kiuchumi kwa namna anavyokabiliana na mlipuko wa virusi hivyo. Marekani ndiyo mfadhili mkubwa wa shirika la afya duniani, ambapo kwa bajeti ya mwaka jana ilitoa zaidi ya dola milioni 400 ambazo ni sawa na asilimia 15 ya bajeti nzima. Shirika hilo lilitenga kiasi cha dola milioni 675 kukabiliana na magonjwa ya mlipuko na limeripotiwa kuwa litaongeza fedha hizo hadi karibu dola bilioni 1. Asia Gamba, Kwanza TV.